Mpendwa kaimu mhazina mkuu wa kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God, wapendwa wazee wa kanisa, nisiruke wachungaji wasaidizi, nimeambiwa pana timu ya wachungaji wasaidizi, wapendwa wazee wa kanisa, viongozi wa kanisa pia na washirika wa kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God hapa jijini Dar es Salaam katika kanisa hili la DCRC, miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Amen. Naomba uketi tafadhali. Watu wa Mungu, ninayo furaha kubwa kupata nafasi ya kuwepo mahali hapa na niwaletee salamu za kipekee kutoka ofisi kuu. Naomba unipungie mkono katika jina la Yesu. Amen. Lakini pia niwaletee salamu kutoka nyumbani kwa familia yangu, mke na watu wa nyumbani mwangu. Pokeeni tena salamu hizo. Bwana Yesu asifiwe. Watu hao wa Mungu wanawaombea na wanafahamu ya kwamba niko hapa asubuhi ya leo. Amina, watu wa Mungu. Tulikuja kwa siku mbili tatu hapa Dar es Salaam pamoja na kamati kuu ya utendaji. Tulikuwa na jambo la kikazi la kufanya mahali hapa, tumemaliza. Na ndugu yangu na mpendwa kiongozi wetu, kaimu mhazina mkuu wa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God akaniomba niwasalimie asubuhi hii ya leo, na mimi nikajisikia kukirimiwa neema ya kipekee kupata nafasi ya kushiriki baraka ya ibada ya asubuhi ya leo. Kwa hiyo naomba niseme kutoka katika kilindi na sakafu ya moyo wangu, kama sakafu ipo, kwamba nimekirimiwa sana na kwa kweli ninamshukuru Mungu sana kupata nafasi ya kushiriki pamoja nanyi katika ibada hii nzuri, mahali ambapo jina la Yesu linatajwa. Amen. Na ninao ujumbe asubuhi hii ya leo. Amina. Lakini katika familia yangu siko peke yangu hapa. Nilipokuwa nainuanua macho nimemwona binti yangu aliniambia nitakuja kuabudu na wewe baba asubuhi hapo, ni mwanafunzi wa chuo. Naomba binti yangu punga mkono tu wajue kumbe watu wa familia yetu wako hapa. Oho, mkono ule pale. Asante sana. Mungu akubariki sana binti yangu. Basi ninaomba bila kuchelewa twende moja kwa moja katika neno la Bwana. Nimebarikiwa sana na praise and worship sana. Mungu awabariki. Lakini pia nimefurahi kumuona Chaku. Mungu akubariki sana. Kuna wakati tuliwahi kuwa naye mahali fulani, alikuwa mwimbaji mzuri sana, sijui kama ameacha kuimba. Kwa sababu ninaona Bwana amekuongeza pande zote. Na unajua watu wakishakuwa na uso wa duara unajua kuna kitu kimetokea hapo katikati. Nimefurahi sana kukuona Chaku. Mungu akubariki sana. Nilipokuja ibada ya kwanza niliuliza, nafahamu Chaku yuko hapa. Sasa nikaambiwa sijui labda atakuwa mahali fulani, lakini nilipokuona nimefurahi. Nalifahamu kanisa hili muda kitambo, tangu wakati likiwa na jile jina la kwanza lile, kama sio jina la awali ni jina la pili. Basi nalifahamu lile jina la pili ambalo lilikuwa linaitwa Galilaya. Sijui kabla ya hapo lilikuwa linaitwaje. Amen. Tabata Shule. Wangapi walikuwepo wakati wa TAG Galilaya? Wangapi walikuwepo wakati wa TAG Tabata Shule? Mungu awabariki. Hebu wapigieni makofi watu wa enzi hizo. Mungu awabariki sana. Tunajisikia vizuri kwamba mpo. Ninajua sehemu kubwa ya washirika hao mmekuwepo tangu wakati wa DCT na sasa ni DCRC. Amen. Mbarikiwe sana. Asante sana baba mchungaji kiongozi wa kanisa letu zuri la DCRC. Jamani, mko tayari kwa neno la Bwana? Una uhakika uko tayari?
Hebu fungua Nehemia sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4. Nehemia sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4. Hapa kuna kitu tunasukuma kitokee, na tunakisukuma kutoka pande zote. Tuna kitu tunataka kizaliwe na tunasukuma, yani tuna utungu wa kitu kuzaliwa. Jamani amina, eh? Jamani amina, eh? Niliwahi kuulizia wakina mama, nikawa naulizia eti nyinyi akina mama mnapokuwa leba na ndio unasukuma mtoto atoke, unaweza ukaulizia eti gazeti la leo vichwa vya habari vinasemaje? Unajua kwa nini hawezi kuconsider hivyo vitu hata kama ni vya muhimu sana na kuna matukio ya muhimu? Kuna kitu kinatakiwa kitokee na ni wakati ambao hawezi kuwa na divided attention. Umeelewa eh? Na sisi tuna utungu wa kitu kuzaliwa, uamsho. Jamani amina eh? Na tuko kwenye wakati wa kusukuma huyo mtoto atokee. Ingawa tutaingia gharama ya maumivu, lakini kitu kitakachotokea tutafurahi wote katika familia. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Sasa nilipata neema ya kuongea na watu wa ibada ya kwanza, na ninayo neema ya kuongea pia na watu wa ibada ya pili. Na tunatazamia uamsho mkubwa katika kipindi cha miaka 13 ya moto wa uamsho. Na yako mambo ambayo yameainishwa katika dokumenti ya mpango mkakati wa miaka 13 wa moto wa uamsho, kwamba hivyo vitu vitatokea. Sio vitu tunavyodhani vinaweza vikatokea, ni lazima vitokee. Jamani amina eh? Uamsho lazima uje yani. Na Ibilisi ana taarifa na anajua kwamba hatutanii, na naamini ameelekeza kila aina ya nguvu zake, nenda kakishe mnashughulikia TAG, hicho kitu kinachotakiwa kutokee kisitokee. So it's a really battle. Jamani amina eh? It's a really battle. Sababu moja ya mambo yanayotokea wakati wa uamsho ni kwamba kanisa linaamka, kanisa linainuka, kanisa linarudi mahali pake, kanisa linarudi kwenye viwango. Na unajua kanisa likiamka na adui pia anaamka. Jamani amina eh? Kwa hiyo mimi ninaelewa, naelewa kwa uhakika na nataka uelewe ya kwamba Ibilisi tumemuongezea kichaa kwa kitendo cha kutangaza ya kwamba tunarudi katika viwango. Sasa hawezi kukaa amezubaa kwa sababu anajua kitakachotokea. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Maana tunataka moto uwake kwa kiwango ambacho mpaka hata wapita njia huko wawe wanapata habari ya kwamba kuna kitu kinaendelea ndani ya mjengo. Kama iliwahi kutokea kipindi kile cha zamani, moto unawaka mpaka yale magari ya zima moto yanakwenda kuzima moto, wanakuta sio moto unaoteketeza nyumba, ndani kuna moto wa Roho Mtakatifu unawaka. Wanarudi na magari kwamba hiki kinachotokea ni nini? Nataka kitokee ndani ya TAG kwenye makanisa yetu. Nasema inawezekana katika jina la Yesu. Nasema inawezekana katika jina la Yesu. Lazima itokee. Lazima itokee. Lazima moto wa Roho Mtakatifu uwake. Na tuna gharama ya kulipa. Sasa moja ya vitu ambavyo napenda kufundisha asubuhi ya leo ni gharama mojawapo ya tunavyotakiwa kulipa ili tuone tunachotaka kitokee. Jamani amina. Na leo nataka nifundishe somo ambalo nimelipa mada inayosema maombi ya siku nyingi. Maombi ya siku nyingi. Maombi ya siku nyingi. Na nitaanza na andiko la Nehemia 1 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Na wa TAG tusikilizane vizuri. Mungu ameweka jambo hili kwenye mioyo yetu, ni jambo kubwa. Kila nafasi tunayopata Mungu kusema na sisi juu ya jambo hili, kila mtu aweke usikivu wake vizuri. Jamani amina.
Kitabu cha Nehemia sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4. Maandiko yanasema habari za Nehemia mwana wa Hakalia. Ikawa katika mwezi wa Kisleu mwaka wa 20, nilipokuwapo Shushani ngomeni, Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda, nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona na hao watu wa uhamisho waliosalia na habari za Yerusalemu. Wakaniambia watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Hata ikawa niliposikia maneno hayo. Sasa huu mstari wa 4 ninaomba nisaidie kusoma pamoja nami nyuma yangu. Hata ikawa niliposikia maneno hayo. Hebu kaza sauti kidogo. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Hebu turudie tena. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Sasa huu mstari wa 4 wa fungu la maandiko letu la msingi unatuonyesha kuwa Nehemia ameingia katika maombi ya masafa marefu. Maombi hayo yaliambatana na mambo matano. Maombi ya masafa marefu au maombi ya siku nyingi yaliambatana na mambo matano. Jambo la kwanza ni kuketi. Jambo la kwanza ni kuketi. Jambo la pili ni kulia. Jambo la tatu ni kuomboleza. Jambo la nne ni kufunga. Na jambo la tano ni kuomba mbele za Mungu wa mbinguni. Nitayafafanua kidogo mambo haya matano yaliyoambatana na maombi ya mtu huyu wa Mungu ambaye aliomba maombi ya siku nyingi, kwa lugha yake mwenyewe, kwa lugha iliyoandikwa katika Biblia, siku kadha wa kadha. Sasa nisikilize. Kwa Myahudi yako mambo matatu kwake ambayo kwake ni mambo ya maana zaidi ya mambo mengine yoyote katika maisha yake. Kwa Myahudi. Myahudi yako mambo ambayo ukiagusa hana simile, hajiulizi mara mbili, hawezi kuchukuliana nayo, kwa sababu ni mambo yaliyo na mguso kwenye viwango vya kilele, kwenye viwango vya hali ya juu sana. Na naomba niyataje kwa sababu Nehemia ameyataja mambo haya, na ndio yalikuwa mambo yaliyokuwa yamebeba maswali yake matatu kuhusu watu waliokuja kutoka Yuda. Anataka kujua taarifa za nyumbani, lakini taarifa hizo amezigawa katika maeneo matatu ambayo kwa utamaduni wa Kiyahudi hayo ndio mambo ya maana kwa Myahudi kuliko jambo jingine lolote. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Sasa Myahudi anaguswa kwa namna maalum linapokuwepo jambo lolote linalohusu uhusiano wake na Mungu. Anaguswa kwa namna ya kipekee kunapotokea jambo lolote linalogusa uhusiano wake na Mungu. Kwa lugha nyingine, kama kutakuwa na jambo lolote litakalokuwa na uwezo wa kuathiri mahusiano yake na Mungu mmoja, Jehova, mkombozi wao, Myahudi hana uwezo wa kustahimili jambo lile. No compromise in that area. Eneo la pili ambalo Myahudi hana simile ni jambo lolote ambalo lina uwezo wa kuathiri mustakabali na hatima njema ya watu wao. Maana kwa Myahudi, kila mtu ambaye ni Myahudi ni ndugu yake wa damu, sio mtu wa taifa lake tu, ni ndugu yake wa damu, kwa sababu Wayahudi ni watu wa familia moja. Ndio maana wakitajwa wao wanajitaja kwamba ni wa uzao wa Ibrahimu, wa uzao wa Isaka na wa uzao wa Yakobo. Wanajitaja kama familia, as a one family. Kwa jambo lolote litakalogusa na kuharibu au kuleta hitilafu ya mustakabali wa mtu ambaye ni ndugu wa damu, Myahudi hayuko tayari, hayuko tayari kuchukuliana na jambo hilo. Lakini eneo la tatu ambalo Myahudi hana simile, hana simile, yani hawezi kuelewa kabisa, hawezi kuelewa kabisa, ni eneo ambalo linagusa uhusiano wake na ardhi ambayo wamepewa na Mungu, nchi yao, mipaka ya nchi yao. Kwa hiyo Mungu, watu wao na ardhi yao. Myahudi hayuko tayari kusikia kwamba kuna kipande chochote cha eneo lao kimeingia mashaka. Sasa unamwona Nehemia anauliza mambo hayo matatu. Ukitafakari vizuri maswali yake yale, alikuwa anataka kujua hivi mahusiano yao na Mungu yakoje, hali ya watu wao ikoje, na nchi yao ikoje. Majibu ambayo alipewa yalikuwa yanaonyesha maeneo yote matatu yameingia mataka, yote matatu. Kwa sababu anasema watu wetu wako katika hali ya mashutumu makubwa. Sasa sina muda wa kutosha kukueleza mashutumu ni nini hasa. Masahibu makubwa, wako kwenye majanga. Mambo yaliyotendewa na waliovamia nchi yao ni mambo ya kikatili kupita kiwango cha kawaida, na viwango vya maisha ya kiroho ya watu wao zimeporomoka kwa namna ya kutisha. Na hata ukuta wa Yerusalemu ambao unawakilisha usalama wao umebomolewa na malango yake yamepigwa kwa moto. Kilichotokea, yani ninaelewaje kwamba hili jambo lilikuwa ni zito la kupita kiwango cha kawaida? Unaiona reaction, unaiona reaction. Unajua kuna vitu haviwezi kutokea. Huu uamsho hautakaa utokee kama hatuelewi maeneo yaliyopigwa yameleta madhara kwetu kiwango gani. Hatuwezi kureact kwa kiwango cha kutosha, hatuwezi kujibu, hatuwezi kufanya tunachotakiwa kufanya kwa kiwango cha kutosha kama hatujaelewa kwa uzito wake. Hiki kitu Mungu anachosema na sisi ni kitu chenye uzito kiwango gani? Sasa hebu ngoja nikutazamishe namna majibu yale alivyoyapokea ya taarifa ya hali ya kwao. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Jambo la kwanza, aliketi. Na ninaelewa kwa nini aliketi. Kwa sababu miguu yake haikuweza kubeba maumivu yake. Miguu yake, stamina yake haikuwa na uwezo wa kubeba mwili wake. Anaketi kwa sababu kuketi kuna maana ya kutafakari. Anatafakari Ni yani limemuumiza kiwango ambacho yani, unajua unaweza ukapewa taarifa mpaka ukajikuta huwezi kusimama. Unaelewa hilo jambo lilikuwa gumu kiasi gani? Alipolipokea alishindwa kusimama. Alipokuwa anaambiwa kwamba ndugu zako wamepoa, alishindwa kusimama. Hivi ndivyo alivyoelewa. Yaani alilazimika kwenda chini. Na unajua mtu anayeketi kwa sababu ameshindwa kustahimili haketi hivi. Unaweza, ninajaribu kuimagine namna Nehemia alivyokuwa anashuka chini kama mtu ambaye yani nguvu zimemuishia. Unamwona ananyong'onyea. Yani alinyong'onyea kwa kiwango ambacho alijikuta ameketi. Hata ungemuuliza umeketi saa ngapi asingekumbuka, kwa sababu yani ni kitu ambacho kilitokea kama automatically. Jambo la kwanza aliketi. Kwa ninaweza nikaimagine, maana sikumuona, lakini kuketi huku ninadhani aliweka na mikono yake wapi? Kichwani. Unamuona ameinamisha nini? Kichwa. Unaona anagugumia, hajazungumza kitu. Hivi ndivyo ninavyolielewa hili andiko. Lakini jambo la pili, alipokuwa anatafakari, anatafakari nini? Bila shaka anatafakari moja, maumivu, kiwango cha maumivu ya hali ile. Lakini pili, tunatokaje hapa? Yaani naweza nikafanya nini mimi? Mimi kama mimi naweza kufanya nini? Alipokosa majawabu, unajua kiwango cha mwisho cha maneno ya mtu, ikiwa maneno ya kawaida hayakuweza kueleza hisia zake, ni machozi. Machozi yanazungumza. Jamani, amina. Machozi ni lugha, na ni lugha ambayo ina uwezo mkubwa sana. Lugha ina uwezo mkubwa sana. Niliwahi kumwona mtu mmoja mwanaume ametendewa na mwanaume mwenzake, analia, na alikuwa ni mchungaji, ametendewa na mchungaji mwenzake. Mchungaji akawa ameketi kwenye geti analia. Mimi nilimwendea mchungaji aliyemtendea kwa ukatili. Nilikasirika kwa kiwango ambacho nilimwendea nikamwambia, ndugu yangu, mimi naomba usije kunifikisha mahali kama hapo ninapomwona ndugu yangu. Unanielewa? Yaani unataka kununua ugomvi usio, kwa sababu wanaume hatufikishanaji hapo. Ukimfikisha mwanaume mwenzio kiwango cha kutoa machozi, wewe hii ni nyama tu hizi. Nikaondoka. Ujue huyu mtu Mungu amekarabati vitu vingi humu ndani. Jamani, Yesu asifiwe. Alilia mwanaume, aliketi akalia. Ndio Biblia inasema hivi, akalia. Kwa hiyo analia kwa sababu kulia ni fursa ya kuonyesha hisia zako kwa kiwango cha ukubwa wa kinatafsiri kiwango cha ukubwa wa tatizo na kiwango cha kina cha maumivu, na ni alama ya kuhitaji msaada. Machozi ya mtu mzima, machozi ya mtu mzima. Hebu sema machozi ya mtu mzima. Lakini jambo la tatu ambalo Nehemia alilifanya, akaomboleza. Lugha ya Biblia inatumia Na unapeleka siri kwenye ubongo ya kwamba ni tutakufa, tutakufa, tutakufa. Na unaanza kukupa taarifa ya namna utakavyokuwa umenyong'onyea, hauwezi kutembea. Unaanza kukueleza jinsi ambavyo mipango yako itakavyokuwa huwezi kuitekeleza kwa sababu utakuwa unashinda njaa. Kwa hiyo unaingia kwenye kikao cha moyoni cha kuamua litakalokuwa na liwe au usifunge. Ndio maana unaweza ukaona mtu imefika saa 8 tu anabuya, anakula. Ndio maana unaweza ukaona tu mtu na hizi funga za pipi unamuunya muunya. Mwili unakuambia mate machungu, ondoa uchungu kidogo. Mwili unakuambia kwani ungepata kaglasi tu kamaji sikangekusaidia kuendelea na maombi. Utapigwa injili mpaka utaishia kwenye jagi la juisi. Hivi kuna mtu ananielewa hapa? Kuna mtu ananielewa? Lakini Biblia inasema huyu mtu alifunga. Jamani, amina eh? Huyu mtu alifunga. Sasa mimi sihitaji kukufafanulia alifunga funga ya namna gani, kwa sababu aina ya taarifa aliyoipata na namna alivyopokea, ninaelewa funga yake haikuwa ya peremende. Ninaelewa funga yake haikuwa ya kunywa maji mchana. Ninaelewa funga yake ilikuwa sio ya kutembea na chupa ya chai kwenye pochi. Ninaelewa funga yake haikuwa na chupa ya juisi pembeni. Ninaelewa funga yake haikuwa na koka ya baridi ikikazia. Najua funga yake ilikuwa funga ya mtu aliyetangaza msiba. Najua funga yake ilikuwa ni funga ya ama zake ama zangu. Funga yake ilikuwa ni funga mbingu lazima zishuke. Funga yake ilikuwa ni funga lazima jambo litokee. Funga yake ilikuwa ni funga lazima yatokee mabadiliko. Funga yake ilikuwa ni funga ambayo haiangalii pochi yake. Funga yake ilikuwa ni funga ambayo haitegemei akaunti yake. Funga yake ilikuwa ni funga ambayo haitegemei uzoefu wake. Funga yake ilikuwa ni funga ambayo haitegemei bosi wake atasapoti namna gani. Funga yake ilikuwa ni funga ambayo haisubiri watu wengine wamuunge mkono. Ilikuwa ni ama mimi ama Mungu. Mungu nisaidie Baba, maana mimi nina wewe tu. Mimi nina wewe tu. Mimi nina wewe tu. Kuna wakati tunafunga kwa sababu mchungaji naye amefunga. Kuna wakati tunafunga kwa sababu wanakwaya wamefunga pamoja nasi. Kuna wakati wamefunga kwa sababu ni mfungo wa familia. Kuna wakati wamefunga kwa sababu mdogo wangu ananitia moyo. Kuna wakati tumefunga kwa sababu wachungaji wenzetu tunafunga nao. Huyu mwanaume anatangaza msiba, yuko peke yake, ana ndugu zake hapo. Hatuone akienda kuambia fungeni pamoja nami. Watu wametoka Yuda watatu wamekuja kumpa taarifa, hakwenda kuambia naomba mfunge pamoja nami. Anabeba jambo hili peke yake. Ninao ujumbe asubuhi ya leo. Unajua uamsho hauwezi ukawa wetu wote kabla hujao uamsho wako peke yako. Haujaweza kwenda kwenye revival ya watu wote kama huja encounter personal revival. Wana uamsho wote walianza wenyewe. Wana uamsho wote walianza wenyewe. Wana uamsho wote walianza wenyewe. Na kanisa la Tanzania Assemblies of God linapotangaza miaka 13 ya moto wa uamsho, linamuita kila mtu kibinafsi. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Alafu tunaunganisha huo moto, makaa ya moto na viginga vya moto, alafu kitu kitokee. Nataka kusikia mtu mmoja anasema amina. Alitangaza msiba. Alitangaza msiba. Kisha akafunga. Jambo la tano, akaomba mbele za Mungu. Wako watu wanafungaga alafu hawaombi. Unamkuta ameshinda njaa kutoka asubuhi mpaka jioni. Ukimuuliza anasema niko kwenye maombi. Maombi sio kushinda njaa. Maombi ni kuongea na Mungu. Nasema maombi sio kushinda njaa. Maombi ni kuongea na Mungu. Nasema maombi sio kushinda njaa. Maombi ni kuongea na Mungu. Usiniambie pale kazini hapana nafasi ya kuomba. Usiniambie maneno hayo. Watu wa Mungu walipata muda wa kuomba. Kama unataka kuomba utaupata muda tu wa kuomba. Mungu wetu sio Mungu kama wale Mungu wengine ambao ukielekea upande huu hasikii. Mungu wako anasikia kila mahali utakapokuwa. Unanielewa? Unanielewa? Mungu wetu si aina ya Mungu yule ambaye kama haujaoga hasikii maombi. Mungu wako anasikia maombi hata kabla haujaoga. Jamani, amina.
Maana yako mambo yanayoweza kusafisha mwili, lakini kuna usafi ambao hauwezi kupenya mpaka kwenye moyo. Huko kwenye moyo tunahitaji damu ya Yesu. Na anasema aliomba mbele za Mungu. Aliomba mbele za Mungu. Sio mbele ya kasisi, sio mbele ya ndugu zake. Aliomba mbele za nani? Mbele za Mungu. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Somo langu ni maombi ya siku nyingi. Andiko hili linasema akaomba siku kadha wa kadha. Amen. Na nilipokuwa naliandaa hili neno, nilitamani kujenga fundisho ambalo lina tafsiri katika maeneo mengi katika Biblia. Maana wakati mwingine ukijenga fundisho kwenye kamstari kamoja inaweza kakuletea shida. Ngoja nikuonyeshe watu wengine kadhaa ambao waliwahi kuomba maombi ya masafa marefu, maombi ya muda mrefu. Alafu nitakueleza sifa za watu wa maombi ya masafa marefu huwa ni sifa za namna gani. Alafu ujiweke kwenye kundi ule pia katika zama zetu tuupate uamsho tunaoutaka. Mtu mmoja aseme amen. Nitakupa mifano kadhaa. Mfano mmojawapo wa watu walioomba maombi ya siku nyingi ni yanapatikana kwenye fundisho la Yesu. Hiki kitu ninachokisema pia alikifundisha Yesu. Alikifundisha kwenye kitabu cha Luka 18. Na ule mstari wa kwanza pekee unasema imewapasa kumwomba Mungu siku ngapi? Siku ngapi? Lugha nyingine ya siku zote ni sawa na kusema siku nyingi. Imewapasa kumwomba Mungu kwa siku nyingi. Kwa hiyo ungemuuliza Yesu hiki ambacho mchungaji Marwa anakiita maombi ya siku nyingi au anakiita maombi ya siku zote, Yesu wewe kwenye fundisho lako ulikiitaje? Angekuambia ni maombi ya bila kukata tamaa. Yesu angekuambia hicho anachokifundisha mchungaji Marwa, mimi nimekifundisha, na mimi kwenye fundisho langu nilikiita kwa jina la maombi ya bila kukata tamaa. Utasoma kitabu cha Luka 18 na kuendelea pale. Inasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote pasipo kukata tamaa. Ungemuuliza Paulo mtume, maana nakutajia magwiji ya maombi ya masafa marefu. Nakutajia magwiji ya maombi ya masafa, miamba ya maombi ya masafa marefu. Ungemuuliza Paulo mtume hiki kitu ambacho Marwa anakisoma kwenye Nehemia anachokiita maombi ya siku nyingi, maombi ya masafa marefu, wewe kwa wakati wako ulikiitaje? Sikiliza Paulo ambapo angekwambia. Amen. Katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 18 angekuambia maombi haya mimi ninaita maombi ya kudumu. Efeso 6:18 anasema ni kudumu katika maombi, ni kudumu katika maombi, ni kudumu katika maombi yasiyokatakata. Jamani, amina. Ngoja nikupe gwiji lingine. Liko jamaa moja kwenye Agano la Kale limetajwa kwenye mistari sijui mitatu sijui minne tu. Yaani ametajwa kwenye eneo fupi tu. Lakini wanatheolojia wengi wametunga vitabu kwa mistari hiyo michache. Hili jamaa linaitwa Yabes. Ungemuuliza Yabes, wewe maombi ya namna hii unayahitaji? Angekwambia mimi enzi zangu haya maombi niliyaita maombi ya kumlingana Bwana. Maana Yabes alizaliwa mdogo kuliko ndugu zake, na alizaliwa katika maumivu, katika uchungu, na sijui wazazi wake walikuwa wanapita katika shida gani. Wazazi wake wakampa jina ambalo hilo neno Yabes maana yake maumivu, maana yake huzuni, maana yake taabu. Na sisi Waswahili tuna mtindo sana wa kuwapa watoto wetu majina yanayolingana na matatizo tuliyoyapata wakati watoto wanazaliwa. Kwa hiyo unakuta mtoto anaitwa Mateso, mtoto anaitwa Havinitishi, mtoto anaitwa Usiulize. Wewe unauliza mama, mwanao anaitwa nani? Usiulize. Unaweza ukadhani kwamba amekwambia huhitaji kujua, kumbe ndio jina la mtoto. Huyu mama akamuita mtoto wake, au wazazi wakamuita mtoto wao Yabes, tafsiri ya jina Yabes manake maumivu, manake mateso, manake mapito, manake ukata, manake shida. Na alipokuwa mtu mzima, watu wakimwita wewe mateso, wewe matatizo, wewe mapito, wewe maumivu. Yani unajua, we are not only biological being, we are also psychological creatures. Sisi sio viumbe tu wa nyama, lakini sisi pia ni viumbe vya kisaikolojia. Jambo lile unalolisikia tena na tena na tena lina tabia ya kwenda kwenye subconscious ya mtu, kwenye utu wa ndani wa mtu. Na unajua kitu kikishaingia kwenye utu wa ndani wa mtu kinamsababisha mtu kufanya vitendo ambavyo yeye mwenyewe hana hiari navyo, vinaamua matokeo ambayo hakuyapanga. Sio kama unanielewa. Kwa hiyo vile vitu vilienda ndani vikajenga utu wake wa ndani. Akawa anajiona yeye ni mtu wa maumivu, akawa anajiona mtu yeye wa shida, akajiona yeye mtu wa mateso, anajiona yeye ni mtu wa mapito. Na Biblia inasema kama aonavyo mtu nafsini mwake, hata angesoma mpaka chuo kikuu. Ndio maana watu wanahitaji ukarabati wa rohoni. Mtu ameokoka, anampenda Mungu, anahudhuria ibada, lakini kuna vitu vinatakiwa vibomolewe ndani. Ndio maana ya utakaso. Utakaso maana yake kugeuzwa utu wa ndani, kugeuzwa nia, kufanywa upya kupitia neno. Na maandiko yanasema mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Na kueleza kitu ambacho kimewahi kunipata. Mimi nilikuwa nakaa namna hii kuanzia asubuhi mpaka jioni, siongei na watu. Na kilichotokea hivyo, nashangaa leo eti mimi ni mhubiri, nashangaa eti leo mimi ni katibu mkuu wa kanisa la TAG. Mimi nashangaa kwa sababu mimi sijawahi kuwa hata monitor wa darasa, sijawahi kuwa hata kiongozi wa kikundi kilichoko darasani. Nilikuwa siwezi kusimama, na aliyeniathiri mimi ni baba yangu. Mimi nilikuwa mkorofi, mimi nilikuwa mtungu, mimi nilikataa shule, mimi nilikuwa naenda shule sifiki, mimi nilikuwa hatari. Baba yangu alikuwa ni askari, baba yangu alikuwa mkali, baba yangu alisema nitakupiga mpaka unyooke. Na baba yangu ni Mkuria wa Tarime, kwa hiyo akisema anakupiga unaweza ukaelewa ni nini. Yule baba alinitandika mpaka nikawa zezeta, nikawa siwezi kuongea. Wazazi, naomba niseme kitu. Do not overreact when you treat your kids. You are killing your kids. Fanyeni yote yanayowapasa, lakini lazima muwe waangalifu. Uki overreact mtoto unaharibu utu wake. Personality ya mtoto akiwa chini ya miaka 10, 75% inaandaliwa akiwa pale nyumbani. The way you treat your kids is very important. Yule baba katika umri huo alinitendea kwa ukatili. Alikuwa anasema, wewe huwezi kunishinda mimi, wewe huwezi alikuwa ananikunja namna hii, anatandika mpaka natamani kufa. Niliamua hivi, kuliko aniue bora niende shule, kuliko aniue bora nisome. Nilikuwa na kuaga wa mwisho darasani. Nikienda shule, ukianza kuangalia matokeo, usianze kuangalia juu, wewe angalia chini, mara atakuwa huku chini, usihangaike huko juu. Huko juu unatafuta nini? Nikaanza kubadilika, nikaanza kusoma, nikatoka kuwa mtu sijui wa 30 na 40 huko, nikasogea, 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 nikasogea. Ni maombi yangu Mgalilaya akusogeze, akusogeze hatua, akusogeze hatua, akusogeze hatua, akuketishe mahali unapostahili. Huyu Yesu anaanzaga kazi hata hatujui. Yeye alikuwa anajua anatengeneza mtu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. My, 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 my. Lakini nilipookoka, moja kati ya athari ambazo zilikuwa bado ziko kwenye nafsi yangu. Unajua tunaokoka nini? Tunaokoka roho. Nafsi inaendelea kuokoka. Unajua wokovu uko wa aina tatu. Kuna tuliokoka, tunaendelea kuokoka na tutaokoka. Hivi unajua hilo? Ulikuwa unalijua hilo? Tuliokoka ni kitendo kilichotokea mara moja na kimemalizika.
Roho yako haiokoki mara mbili, inaokoka mara moja pa! Uhai wako unahamishwa kutoka kwenye ufalme wa adui unaingia kwenye ufalme wa nani? Wa Mungu. Lakini kuna kitu ambacho kinahitaji kuendelea kuokoka. Hicho kitu kinaitwa nini? Nafsi. Kwa sababu mtu binadamu ni roho, ana nafsi, anaishi katika mwili. Roho ikiokoka imeokoka, lakini nafsi inahitaji kushughulikiwa. Nafsi ni mahali ambapo kuna faili zote za kijinga. Kuna faili zingine mpaka leo unapambana nazo. Unajua miaka ile tulikuwa mwana meka he. Wewe angalia eti mpaka leo bado ipo. Ila sasa ni inactive, haina nguvu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu vya zamani. Ndio maana ukirudi nyuma tu jamaa ana revive nini? Faili zake zinaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo unapolisikia neno, unapolipokea neno, ule utu wako wa ndani kwenye nafsi yako inaendelea kuponywa. Ulikuwa ni mtu wa mihasira, hauwi mtu wa mihasira tena. Ulikuwa mtu wa kususa, hauwi mtu wa kususa tena. Ulikuwa na tabia fulani zinashughulikiwa hatua kwa hatua. Na moja ya eneo ambalo liliathiriwa vibaya kwa sababu ya yale malezi ni eneo la kujitambua utu wangu wa ndani na confidence yangu. I was a person without confidence. Nilikuwa siwezi kusimama mbele za watu, siwezi kujieleza, ninaona aibu, naweza nikanyamaza, hata kujieleza tu jina langu naona shida. Lakini Mgalilaya amenikarabati, amenifanya mhubiri wa Injili, akaingia ndani yangu, akaweka roho wake, akasema bado, akaweka jina lake, akasema bado, akaweka utumishi, akasema bado, akaweka ukatibu, akasema bado, na sasa anaendelea kuweka, ameweka ukatibu mkuu. My God, my God. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Tikisa mkono, sema yeah! Sema fire! Sema ninasogea, sema ninasogea, sema ninasogea, sema nasogea mbele, sema nasogea mbele, sema nasogea mbele. Baba yangu yuko kazini, Yesu yuko kazini. Wewe unasogea, wewe unasogea. Wataweka mataruma lakini utayavuka. Wataweka mabonde lakini utavuka. Wataweka mito lakini utavuka. Wataweka bahari lakini utavuka. Watatuma majini yao lakini utavuka. Wataloga mchana lazima upenye. Wataloga usiku lazima upenye. Unasogea mbele, unasogea mbele. TAG inasonga, TAG inasonga, TAG inasonga, TAG inasonga. Walisema imekufa, walisema imelala, walisema inuki. Simba sasa nainuka. TAG, TAG, TAG. Miaka 13 ya moto. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. My, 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 my. Huyo ni Yabes. Yabes akasema hivi, nikiendelea kukaa chini hapa, mimi nitaendelea kuwa lofa, nitaendelea kuwa maskini. Unajua Yabes ni kama mtu ambaye amefanya biashara za nyanya zimefeli, amefanya biashara za kuajiriwa zimefeli, ameenda amesoma mpaka chuo kikuu lakini ngoma imegoma. Ameambiwa kwamba sasa hivi nazi zinatoka, akaanza biashara nazi ikagoma. Akaamba sasa hivi biashara ni ya kwenda Dubai, akakusanya kusanya akapata kimtaji chake, akaenda Dubai, kikaja kikakata. Akasema bwana, sasa hivi hela ina, sasa hivi ukitaka kufanikiwa anza biashara za kukopesha. Watu wakatokomea. Kwa hiyo yuko tu hapa ana maumivu, anasema Mungu, sasa mimi hakuna ambacho sijajaribu, kwa hiyo kilichobakia mimi nakutafuta wewe. Maandiko anasema akamlingana Bwana. Jamani amina, jamani amina. Na Bwana akamtakabali. Yabes aliyotokewa na Bwana alikuwa sio wa kawaida. Maandiko anasema akawa mtu mstahiki kuliko ndugu zake wote. Na ngoja nikutabirie ndugu yangu, huu moto wa uamsho unakwenda kuachilia vitu vya ajabu sana. Wale uliowaona mbele, utageuka utawaona nyuma yao.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu watakuchukua, watakurudisha kiti cha nyuma. Na unajua ukimchukua mtu mwenye Yesu ambaye amebeba uamsho, ukimweka kiti cha nyuma, wakati unatembea safari ya miaka mitatu, unapomaliza safari ya miaka mitatu, unamkuta mwenzako yuko ng'ambo ya pili. Unasema watu walokole hawa wachawi sana hawa. Sio wachawi, ni Yesu Mgalilaya. Walipomzika wakaenda kugonga glass, wakaenda kugonga glass, lakini mwanaume siku ya tatu yuko mtaani, yuko mtaani, yuko mtaani, yuko mtaani, na anasema maneno haya, kama Baba alivyonituma ndivyo ninavyowatuma, kama Baba alivyonituma ndivyo ninavyowatuma. Watawazika, lakini watakuta mmeibuka tena, mmeibuka tena, mmeibuka tena. Naiona DCRC inakwenda viwango vingine, hatubaki yake pale pale kwenye utukufu ule ule. Kama uliwahi kuiona DCRC zamani, ilikuwahi kuwaga zamani, ilikuwa inaitwa nini? Mwanzo kabisa, mwanzo kabisa Tabata shule ilipanda kutoka Tabata shule ikaenda hatua nyingine, ikaitwa nini? Galilaya. Ikahama kutoka Galilaya ikaenda nini? DCT. Imehama kutoka DCT. Kuna watu wako bado DCT, lakini tunakwenda DCRC. Hiyo ni level nyingine, tunakwenda viwango vingine. Wewe kama unabaki sawa sawa, shauri yako. Bwana Yesu asifiwe. Tikisa mkono, sema yeah. Hatubaki pale pale, hatubaki pale pale, hatubaki pale pale, hatubaki pale pale, tunakwenda level nyingine. Sema amen. Muulize jirani yako, hivi wewe unaelewa? Lakini wewe unaelewa hasa, wewe unaelewa? Mkazie macho, hivi wewe unaelewa? Ay, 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 ay. Gospel is fire. Gospel is power. Gospel is fire. Gospel is power. Gospel is fire. Gospel is power. Atakayeshindana na fire atapambana mwenyewe na Bwana. Ni vigumu kuupiga teke mchokoo. Huu ni mchokoo wa Bwana. Huyo ni Yabes. Ungemuuliza Yeremia namba 5. Yabes ni Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 10. Yabes ni Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 10. Ungemuuliza Yakobo kwa Eliya, angekwambia haya yanaitwa maombi ya bidii. Yanaitwa maombi ya bidii. Huyo ni Yakobo anatoa comment, anatoa uelewa wake, anatoa ufunuo wake, anaeleza alivyomuelewa Eliya. Kwa sababu Eliya lilikuwa ni moja kati ya magwiji ya maombi. Hivi nikitumia neno magwiji unaelewa? Lilikuwa ni jitu moja lilikuwa gwiji la maombi ya siku nyingi, maombi ya masafa marefu. Na Yakobo anaandika habari za nani? Za Eliya. Anasema kuomba kwake mwenye haki kwa faa. Akiomba namna gani? Kuna mtu hajasema. Akiomba namna gani? Sasa unajua Eliya aliombaje? Unajua katika watu wanaonishangaza ni Eliya. Ndio maana ukishamjua Mungu, speak with finality. Ukisha kujua una uhakika na unachokisema, speak with finality. Yaani sema kama msemaji wa mwisho. Mimi aliyenifundisha kuhubiri mikutano ya nje wakati ule naokoka, moja ya masomo niliyofundishwa na baba mchungaji wangu alisema, kama unataka kuutendea haki kipawa cha uinjilisti, unaposimama madhabahuni, watu ambao unatakiwa uwe na uhakika wameokoka, wanatakiwa watu hao wawili, ni wewe na Yesu. Usiangalie vyeo vya wao hata kama ni waangalizi. Usiangalie vyeo vyao hata kama ni maaskofu. Usiangalie vyeo vyao hata kama wameokoka siku nyingi.
Usiangalie majina yao, hata kama ndio waliokukaribisha madhabahuni. Unaposimama kama mwinjilisti, watu ambao una uhakika kwa 100% wameokoka ni hao wangapi? Ni wewe na Yesu. Ipige gospel, gospel iamue nani atubu, nani aendelee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usinitazame kwa sura yako, mimi sikujui, ila neno linakujua. Usinitazame kwa sura yako hiyo, mimi sikujui, lakini yuko mmoja anakujua. Ataeleza habari zako, ataeleza ndoa yako, ataeleza afya yako, ataeleza historia yako, atakueleza kesho yako. Mwache akuambie habari za maisha yako. Yule mama Msamaria akasema, nimekutana na mtu aliyeniambia mambo yangu yote. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, kaa vizuri, wewe umeokoka. Nataka umwambie, hata kama ni rafiki yako, mwambie kaa vizuri bwana. Mimi najuaje kama jana umefanya nini? Kwani tulikuwa wote huko? Huko kwako mimi nilikuwa na wewe. Muulize, wewe bado umeokoka? Wewe bado umeokoka? Mtazame usoni, afu mtazame kiinjilisti injilisti, mwambie wewe, kwani wewe bado umeokoka wewe? Ngoja niwaambieni watumishi wa Mungu. Ndio maana nataka tukamtafute Mungu. Ndio maana nataka tukamtafute Mungu. Kwa sababu inakwenda kushuka anointing. Mtawaona watu msiowatazamia. Mtu tunayemheshimu, mtu tunayemtegemea, mtu tunayemjua, yumkini alitusaidia kuingia kwenye imani, anatoka kule alikokaa, anapiga makelele, nataka kufa, nataka kufa. Maanake amekwijwa na nguvu za Mungu. Nini? Jana alizini. Ukizini sisi hatujui. Kama ulidanganya hatujui. Uliongeza sifuri ofisini hatujui. Ulimlamba makofi mke wako hatujui. Ulimtukana hatujui. Wewe bado unasumbuliwa na maroho ya hasira hatujui. Lakini nataka niwaambie, tunaposema tunataka uamsho, tuwa tunaelewa tunataka nini. Manake tunasema Bwana umbua watu, tunasema Bwana Yesu aumbue watu, tunasema Bwana Yesu aumbue watu. Maana naikumbuka siku ile wakati Petro mtume amesimama na Yohana pembeni, wanamuuliza dogo yuko pale mbele, amekula kishu ya utapeli, amekuja kanisani anajipika kasuti kaka, anajiona yeye ndiye. Akamuuliza, hivi ndivyo halali mbele za Bwana? Anatikisa tai yake anaiweka sawa sawa, anasema naam. Kwani Petro alisema kufa? Na wauliza watu wa DCRC, Petro alisema kufa? Alimwambia sasa ufe kwa dhambi yako. Alidondoka pa. Unajua kuna vitu vingine visipotokea hapa hapa watu hawatafunga. Tukiwaambia jamani tufunge, mchungaji unaangalia cheti. Ona cheti mwenzako, yani kabisa. Daktari kasema yani mimi natakiwa kula supu. Hivi visingizio, mimi unajua nikifunga nasikiaga kabisa, yani mchungaji wewe hujui, nasikia kabisa roho inataka kutoka. Wewe ngoja uamshe uje tu, tutaelewana hapa. Nasema tutaelewana. Nasema tutaelewana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hii ni very serious. Liko tangazo la msiba wa kanisa na tunaingia wote kwenye maombolezo. Jamani, amina. Unaona eh? Huyu ni mtu wangapi? Anasema ni maombi ya bidii. Namba 5, ungemuuliza Yeremia angekuambia haya maombi mimi nilipokuwa ninaomba niliyaita maombolezo. Yaani haikutosha kufundisha juu ya maombi, nilitenga kitabu cha maombi nikakipa na jina ambalo linatafsiri namna ninavyoelewa maombi ya masafa marefu. Kama kuna mtu mmoja ungeniuliza ni muombaji kwa vigezo vyangu nadhani kuliko Musa. Kwa vigezo vyangu, yani ungeniuliza nitajie mtu mmoja ambaye tukiweka kwenye top 10 atabakia, tukiweka kwenye top 5 atabakia, tukiweka kwenye top 3 atabakia, huenda tukiweka hata kwenye top 2 atabakia. Mimi nadhani hata hii anaweza kuwa namba 1.
Maana Yeremia tangu ninamfahamu ni mwombaji mpaka anakufa ni mwombaji. A mighty prayer warrior. Kwa hiyo nikimuuliza sasa, baba wewe ambaye una sifa za maombi, ni gwiji la maombi la Agano la Kale, hivi haya maombi ambayo mtumishi wa Mungu Nehemia anatufunulia asubuhi leo, wewe uliyahitaji? Asingekuwa na maelezo ya sentensi 3, 4, 5, 6, angesema hayo maombi yanaitwa maombolezo. Period. Sasa wewe ungeenda kuangalia kwenye dictionary maombolezo hayo maana yake nini? Kuna mtu amenipata? Kuna mtu amenipata? Okay. Namba 6, yuko mtu gwiji lingine kwenye Agano la Kale. Hili gwiji linaitwa Moses au Musa. Ungemuuliza Musa, hivi haya maombi unayahitaje? Haya maombi haya unayahitaje? Angekuambia nenda kasome moja wapo ya Zaburi zangu. Ningemuuliza wapi, angekuambia nenda kasome Zaburi 106 mstari wa 3, utapata mimi nilikuwa nahitaji maombi haya. Haya ni maombi ya kusimama mahali palipobomoka. Ningemuuliza Musa maombi haya ni nini, angekwambia ni kusimama mahali palipobomoka. Kwa sababu unawaambia watu hawaelewi, unawaambia watu hawasikii, mauti iko mbele yao. Mungu anasema mimi nawafuta hawa, mimi naondoa. Sikiliza Musa, mimi naenda kuinua taifa. Mimi ni mtu mwenye uwezo wa kwanza. Nilianza na Adam, kulikuwa na mtu. Kulikuwa na mtu kabla ya Adam. Waliponitibua, si niliwaondoa? Si unaelewa, niliwaondoa. Nikaanza na nani? Na Nuhu. Dunia haikujaa, si ilijaa? Waliponitibua, kwani niliendelea nao? Si niliwatelekeza? Nikaenda kuanza tena. Si unaelewa, nilienda kuanza tena. Nikaenda nikamtafuta, nikaenda Uru ya Ukaldayo, nikamchukua Ibrahimu. Nikamwambia toka kwa ndugu zako, toka kwa jamaa zako, toka na kwa watu wako. Nataka niende mahali nitaingia agano na wewe, nitainua taifa lingine halijawahi kuwapo. Limeinuka halijainuka? Limeinuka. Si nilikutuma wewe Musa, nikakwambia nenda kawatoe. Si umewatoa? Sasa mnanitibua tena. Sasa unaelewa na uwezo wa kuanza. Sasa kwa taarifa yako, hapa habaki mwingine. Nainua taifa la Mungu linaitwa taifa takatifu la Musa. Musa kaingia katikati, akasimama katikati ya Mungu kubadili hasira ya Mungu. Ilipigwa fire ya maombi mpaka Mungu akasema nimekuelewa. Ili taifa litaendelea. Ndio nitatakiwa kulifanyia ukarabati. Ila taifa litaendelea. Nani alisababisha taifa la Israeli leo linatajwa? Kulikuwa na mtu aliwahi kusimama peke yake. Mjomba wake hakumsaidia, dada yake hakumsaidia, watumishi wa Mungu wengine hawakumsaidia. Mwanaume mmoja, mtu mmoja akasimama peke yake. Sikiliza, hiki kitu ninachokizungumza, Mungu anasema na mtu hapa. TAG ina shida, TAG inahitaji, TAG inataka waombaji, watu watakaosimama katikati ya mahali palipobomoka, watu watakaopokea assignment ya Mungu ndani ya mioyo yao, na watasimama katikati ya uharibifu na hasira ya Mungu. Watasema, Baba, hasira yako isiwe isizidi ikawafuta watu hawa. Tuko kwenye ukingo, TAG inakwenda kufutwa kama hamna habari. Ehe. TAG inakwenda kufutwa. TAG inakwenda kufutwa. Miaka hii 13 isipokuwa na matokeo, tutafanana na dini yoyote unayojua hapa. Kwa hiyo hapa ni lazima piga ua garagara tupone. Hatuna option. Lazima uamsho utokee. Ukiwasikia wazee waliouona uamsho wa kwanza, wakina mzee Mpayo, akina mzee Kulola, akina mzee Lazaro, wale wazee wa kina Mwabwanga, wale wazee wa zamani. Hiki tunachokiona sisi tunaruka hapa, tunasema yani Bwana ameshuka. Wanasema yuko wapi? Yani wanashangaa hivi, mnajuaga Mungu akishuka huwa kunafananaje? Mnasema tu Bwana ameshuka. Mnajua kushuka kunafananaje? Ngoja niwaambie watumishi wa Mungu. Mimi nilipata neema ya kwenda Igale. Nimekwenda Igale mara hii. Nikakutana na yule mama ambaye anakaa ile nyumba ambayo kwa Paul Dia, yule baba missionary, ilikuwa pale jirani. Mimi nilienda, nilikuwa na mchungaji mmoja kutoka Mbeya, mchungaji wetu wa TAG.
Akanipeleka Igale, nikamkuta yule bibi ni mtu mzima wa karibia miaka 100. Anasema hivi, mimi nimemuona Paul Dia kwa macho yangu. Tukamwambia tuonyeshe chumba chake, hatembei yule bibi. Ulikuwa na umri gani? Anasema nilikuwa mdogo kabisa, mdogo kabisa, lakini naweza kukumbuka kabisa kabisa. Amebaki peke yake pale Igale, peke yake yule bibi, peke yake. Mume wake alishatangulia mbele za haki, peke yake. Nikamwambia bibi, naomba nisaidie kujua tu kilichotokea miaka ile ya revival ile ya kwanza ile. Anasema hivi, unakiona hicho kinjia? Hicho kinjia kiko tangu mwaka 1927. Nikijia ni pedestrian way, kinjia cha miguu. Anasema hiki ndicho alichokuwa anapita mzee Paul Dia, kipo mpaka leo. Alikuwa akipita hiyo njia, hakuna mtu mwingine anapita. Yaani hata kama ulikuwa umesengenya mke wako, upiti. Alafu unasema Bwana ameshuka. Mtu unamuuliza, ndugu yangu umeharibu, nani kaniona? Wewe unafikiri walikuwaga nani kaniona? Unajua watu wasisi sana mchungaji. Watu wasisi, mimi ndio maana nataka kuhama kanisa hili. Mimi na wewe unamtishia mchungaji kuhama? Hivi unamjua huyu baba ni nani? Yaani neema ambayo Mungu ameweka unamtishia. Hata mimi ningeweza kuwa mchungaji. Ndugu yangu wewe. Ngoja tuombe uamsho ndio tutajua tofauti ya mchungaji na mshirika. Sasa hivi wote tuko sawa. Ngoja uamshe uje ndio tutajua tofauti ya mzee kiongozi na wazee wengine. Ngoja ushuke uamsho ndio utajua kiongozi wa idara ya wanawake na wanawake tofauti yake ni nini. Sasa hivi wote tuko sawa. Mkubwa ndefu, mdogo hamna shida. Nasikia babita ananiambia, mama usinitishe bwana, hata mimi ningewahi kuzaliwa ningekuzaa. Wewe unalana binti wewe. Nikamwambia bibi, najua wewe ni mtu mzima. Nikapiga magoti mbele yake. Ni mshirika. Lakini nikamwambia mama, bandika mkono, hata sikuwepo, wewe bandika tu mkono. Yule bibi akaniwekea mkono siku ile. Akasema Mungu wa Paul Dia na Mungu wa wazee wetu ambao sisi tulikuwa wadogo tumeiona ile neema na iwe juu ya mtoto huyu. Hajawahi kunitokea machozi ya moto. Nisikilize. Machozi yalitoka kwenye macho yangu ni kama vile umeipua maji kutoka kwenye jiko, yanapita hivi yanatirika. Nasikia machozi ya moto. Nililia pale kwa masaa mawili. Nasema Mungu wa wazee wetu na uwe juu yangu. Mungu wa wazee wetu nenda pamoja na mimi. Nasikia wivu kwa ajili ya nyumba hii ya Mungu. Kama kuna kitu unaweza kufanya, fanya, niko tayari. Na nataka nikwambie hapa nina ajenda ya uamsho. Sio kwa sababu tu baba mtoka mbali kasema. Maana kuna watu wanadhani hii ajenda ni ya mzee mtoka mbali. Hii ajenda ni ya Mungu mwenyewe. Hii ajenda ni ya Mungu mwenyewe. Na kwa sababu mmepata neema ya kuwa washirika wa kanisa la kaimu mhazini mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Yaani simameni kidedea kwenye front line. Hii beto hii pigwe mpaka shetani aseme po. Nataka mtu mmoja Mungu aseme amina. Jamani Bwana Yesu asifiwe. Jamani Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba niruhusu kuingia kwenye maombi. Nilikuwa nataka nikuonyeshe mambo 10 ya wamagwiji wa maombi wanafanana kwenye maeneo gani, lakini nitakosa muda wa kuomba. Kama kuna kitu Mungu alikuwa anataka kusema na wewe, amesema. Ninaamini umeelewa. Mungu anakuita kwenye viwango vya seriousness. Jamani amina. Jamani amina. Nilikwenda kwenye documentary moja ya mzee Kulola, alifunga siku 300. Wewe kwa kiwango cha juu kabisa cha idadi ya maombi uliwahi kufunga, ulifunga siku ngapi? Unaniambia mchungaji, tulipiga siku 2. Mungu tulipoanza maombi ya siku 21 hapa, unajua nadhani ni mwaka jana ndio tumeyapiga mwanzoni mwa mwaka na mwishoni mwa mwaka. Eti washirika wetu wanalalamika, tumeomba mwanzo wa mwaka siku 21 hata hatujapumua, tunaomba tena 21. Wewe ndugu yangu si uondoke tu. Yaani nenda, kwa sababu baba, mama yangu, ngoma hii inayokuja hapa ni shughuli pevu. Inahitaji masafa marefu. Inahitaji masafa marefu. Inahitaji masafa marefu. Wazee wetu wa kanisa, jiwekeni, tunakwenda masafa marefu. Zitakuja hapa miezi 3.
Acha hata siku 21 zinakuja hapa miezi mitatu, tuko mbele za Bwana. Huu moto lazima wake, huu moto lazima wake. Mapepo yote lazima yaseme shikamoo. Yaani mapepo, magonjwa yote lazima yakubali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi watu wanaotumia mafuta, wanaotumia chumvi, wanaotumia vitambaa na matapeli wote wa mjini na wahuni wote. Hivi nikwambie baba, kaimu katibu mkuu, washirika wetu wako dialema. Yaani wanasema hivi hivi, lakini mnachokisema ni kweli. Yaani they are really doubt. Wako njia panda kama wakati wa Elia. Watu walikuwa wako njia panda, hawajui kama njia hii ndio sahihi, hawajui kama ndio hii ndio sahihi. Yaani kuna vitu vya kishirikina vimeingia kanisani, na sasa kuna hata wachungaji wetu kwenye maeneo mengine wameanza kukopi hii mitindo ya kishirikina ya madhabahu. Na unajua kwa nini wanasuka majani? Ni kwa sababu tumepoteza uwepo. Unapoanza kuhangaika kushuka majani ya miti kwenye bustani ya Edeni, maana yake tumepoteza uwepo. Na tunapopoteza uwepo, karama zinakwenda, vipawa vinakwenda, nguvu zinakwenda, utukufu unakwenda, uweza unakwenda. Tunabakia na mbwembwe na majengo mazuri na feni nyingi na mbwembwe nyingi. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Tunataka watoto moto, tunataka mabinti moto, tunataka vijana fire, wazee wetu wa kanisa fire, maaskofu wetu fire, viongozi wetu wa majimbo fire, viongozi wetu wa sehemu fire, kwenye idara ya wamama fire, kwenye nyumba moja moja fire. Kwa shetani akose kikao. Jamani Bwana Yesu asifiwe. Eti sasa hivi kuna magonjwa yanapona na kuna magonjwa hayaponi. Wakati wa Yesu walipona. Sasa hivi unaombea Roho Mtakatifu, kuna watu wanajazwa, kuna watu hawajazwi. Ngoja nikupe assignment. Nenda kasome kitabu cha Matendo ya Mitume tangu sura ile ya kwanza mpaka sura ya 28. Uone kama kuna wakati wowote watu walijazwa nguvu za Roho Mtakatifu wakaenda kupokelea nyumbani. Kila walipoweka mikono walijazwa wote, walijazwa wote. Hakukuwa ile ya kupiga handle mpaka gari iwake. Ngoma ilikuwa inawaka. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. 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 Ninaomba uchukue hii kama changamoto. Mungu anakuita usafiri masafa marefu. Kuna mtu ananielewa? Mungu anakuita usafiri kwenye masafa marefu. Mungu anakuita usafiri masafa marefu. Masafa marefu. Piga prayer mpaka vikao vya dharura kuzimu viitwe. Huyu mtu kama ataendelea na wiki la 8 huku hakuna kitu kitabaki. Fanyeni kila mpango mumsababishie ajali. Zitatumwa ajali, yatatumwa maroho ya kukorofisha, ataingiwa bosi wako kukuvuruga. Lakini nakwambia kila silaha itakayoinuka itakwenda chale, kwa sababu haitakuwa inapambana na wewe, inapambana na Mgalilaya. Nataka niombe neema juu yako, mshirika wa kanisa la DRC. Watu mko tayari? Watu mko tayari? Hebu simama kwa miguu yako. Naomba praise and worship team tafadhali. Ukifika petrol station na umepata neema ya kujaza tenki yako mafuta, usiweke robo, jaza full tank, kwa sababu huwezi kujua vita vya Ukraine kesho vitazaa kitu gani. Unanielewa? Wale wenye magari nadhani mnanielewa. Tunakwenda petrol station, tunakwenda kujaza taa zetu mafuta. Nataka kila mmoja aweke full tank. Jamani, amina eh? Hebu sema full tank. Sema full tank. Nataka itokee kitu hapa, piga full tank. Na unajua ukipiga sawa sawa, huhitaji kuwekewa mkono na mtu, kwa sababu ya ile pumu inayokusumbua. Pumu itakosa kikao kwenye moyo wako. Ukipiga full tank sawa sawa na Mungu akaiona nia yako, huenda una pressure iliyoshindikana hospitali. Hiyo pressure itakosa mahali pa kujificha kwenye mwili wako. Hujaelewa ninachokiongea?
Yako matatizo ya mgongo, yako matatizo ya neva, yako matatizo ya miguu, yako matatizo ya kisaikolojia, yako majaribu ya ndoa. Yako majaribu ya ndoa. Yaani kuna mtu anasema hivi, huyu mwanaume ningekuwa naweza kumpeleka sokoni nimuuze, ningeshusha bei mpaka ya mwisho. Lakini nataka nikwambie yuko mmoja anayeweza kumpandisha bei. Jina lake anaitwa Yesu. Yuko mmoja jina lake anaitwa Yesu. Yaani unaweza ukashangaa anapoweza kuingia kwenye ile nyumba na akafanya mabadiliko. Sisi tunachohitaji ni kuwa full tank. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Na nataka wimbo ambao kila mtu anaweza kuimba. Kila mmoja anaweza kuimba wimbo mzuri, wimbo wenye mguso. Tusiimbe ule wimbo tuna eti funga mkanda pambana. Sasa hivi hatuhitaji kupambana kwa mikanda. Tunamtaka Bwana na nini? Na nguvu zake. Imba wimbo ambao unamwachilia Roho Mtakatifu hapa. Na ndugu yangu wewe ulioko hapa, hebu jisikie kwamba Mungu anakupa neema ya kuingia kama kamanda, kama askari, kama mjumbe wa uamsho. Kuna vitu Mungu anataka afanye kwenye maisha yako asubuhi ya leo. Mwachie nafsi yako. Let's go.
Nina haja nawe
Yes. Yes, funika macho yako.
kila saa,
Wakati uwe katika ulimwengu wa roho, uwe unasafiri. Maandiko yanasema tunaweza kukikaribia kiti cha rehema kwa imani.
hawezi mwingine
Lile pazia liko wazi, liko wazi. Kikaribia kiti cha rehema.
kunifaa.
Yeye yuko tayari siku zote, amekuwa akitusubiri.
Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu, Yesu, nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi, nakujia Yesu.
Naomba wazee wote wa kanisa na wachungaji tujipange hapa mbele. Wazee wa kanisa na wachungaji wote tusimame hapa tuwaelekee watu.
Niwezeshe Mwokozi, nakujia. Nina haja nawe, nina haja nawe, kaa nami, kaa nami,
Tunapoendelea kumwambia Yesu tunakuhitaji, Yesu tunakuhitaji, mruhusu Roho Mtakatifu afunike maisha yako asubuhi ya leo. Yako Yesu. Yesu akutembelee. Nguvu za Yesu ziwe juu yako sasa. Kasakatarakokosekata repakasekatarapakokosekata repapakakaseka poriakashebaba rebabakakasekatakarabo repapakakasekataparapa rebabakakakakaka repapapa. Ayayayayayayayaya. Fire! Nguvu ya Roho Mtakatifu mahali hapa. Nguvu ya Roho Mtakatifu mahali hapa. Separakakosekatakapa repapakarapakokokose repakakakarapakokoko repakakakorapakakokasika repapapapakakokaseka jimamakasekatakarapakokokoshe repakakakasekaparia jimamakakokasikatarapa repakakokasikatarapakokosika repakakakasekaparia kashanda repakakosekaporia kakasheka repakakakasekaporia kashanda repakakokasakaporikashika repapakasekaporikashapa repapakasekaporia kashanda repakakokasakatarapakoko repakakokasikatakarapakoka repakakokasakatarapako repakakokasekatarapakokaseka repakakokasakaparikakashi repakakokasakaporikashapa repakakosakaporikashekata rekapakakashekaporikasakapa repakakosakaporikasekata repakakokasakaporikatakapa repakakokasikatarapakokasekatarapa. Vyombo vishuke chini kidogo. In the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. Shusha vyombo chini kidogo. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Naita uweza, naita uweza, naita uweza, naita uweza, naita uweza, naita uweza. Rikakasika porika sakapa, rakapokoko sikatarapa kakasikata, rakapokoko sikatarapa kotaka, rakapokaka sikatarapa, rakapokoko sikatarapa kolapakati, rekaparapakokaka sikatarapa, mokokoko sikatarapa. In the mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus, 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 the mighty name of Jesus. Wazee wangu na wachungaji wangu, neema ya Bwana iwe juu yenu. Nenda kamguse mtu, mguse, unapita, unaenda unamgusa mwingine. Usiombe naye muda mrefu. Yako mafuta ya kutosha hapa, yako mafuta ya kutosha hapa. Unamgusa, unapita, unamgusa, unapita, unamgusa, unapita, unamgusa, unapita, unamgusa, unapita, unamgusa, unapita. Nendeni mkaombe na watu. Rekasakataka rapakoko, rekakakaseka porika shikata, rakaporika sekatarapo, rapakasikatarapakalapa, repapakasekatarapo, hekarapakokasikatarapa, rakaporika kasikatarapoko, rapakakokasikatarapa, rakaporika sakatarapa, nakakokasikatarapa ripa, rakaporika tarapa. Power! In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, the mighty name of Jesus, the mighty name of Jesus, the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Rekaparapakotikapa, repakataka rapokoko, repakataka, repakatakapa, repakatikapa, repakakosikatapa, repakatakaporika, repakatakapa, repakatikata, rekaparapapa, repakatakarapo, rekaparapakataka, rapokotikapa, rapo, raka, rapo, rapa, rapo, rapa, rapo, rapa, rapo, rapa, rapo, rapa, rapo, rapa, rapo, rapa.
Makatakapa. Power! The mighty name of Jesus. Fire! Hey, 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 hey. Maka rokopoko sikata rekapaka koko sikata rekapaka rakaporika sekata rakaporopo koko sikata rakalapa koko sikata. Mbebe mlete hapa mbele. In the mighty name of Jesus. Navunja kazi za adui, navunja kila pando, navunja kila kazi, navunja kila kazi. Pando la adui likang'oke. Rekapaka sekatarapo rakaporika sakatarapa repalaka kokasika rakalapoko kosikata rakalapa koko sikata. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Yesu ajaze uwezo wa masafa marefu, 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 stamina ya mwendo mrefu, stamina ya mwendo mrefu, uwezo wa masafa marefu, uwezo wa masafa marefu. DCRC rako paka shika taka rapa, uwezo wa masafa marefu. In the mighty name of Jesus. Ay, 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 ay. Jaza kiriba chako, jaza kiriba chako, jaza kiriba chako, jaza kiriba chako, jaza kiriba chako. Huyajui yaliyoko mbele, jaza kiriba chako. Huyajui yatakayozaliwa na siku moja. Jaza kiriba chako, huwezi kujua vita iliyoko mbele. Jaza kiriba chako, yaliyoko mbele. Adui amekasirika, anasema majini yote peleka TAG, mashetani yote peleka TAG, magonjwa yote peleka TAG. Wamechokoza vita na tukapigane. Na sasa naliita kanisa la TAG kwenye maombi ya masafa marefu. Rekaposikataparaka repa raka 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 repa. Fire, fire, fire. Mlete hapa, mlete hapa, mlete hapa. Jesus, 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 Jesus. Power! Ay, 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 ay. Fire! Fire! Rakaporika saka. Jimanako kasika tarapa. Jimalako takapori. Rekaporika sakatarapa. Rekaparika sakatarapa. Rakaporika sekata. Rakaporika sekatarapo. Rakaporika saka. Jaza kiriba chako. Jaza kiriba chako. Jaza kiriba chako. Jaza moyo wako. Jaza maisha yako. Bwana akupe nguvu mpya ya kusafiri masafa marefu, ya kusafiri anga za mbali, ya kupambana kila aina ya vita iliyoko mbele yako. Makalaposika makatalapakata, watakuja kwa njia moja, watatawanyika njia saba. Bwana, fufua kazi yako, fufua kazi yako. Inua miamba ya wanawake, miamba ya wanawake wa Injili. Inua miaka ya wanawake, wanawake mabinti wa Yesu. Inua miamba ya wanaume, wanaume wa mpambanao Bwana. Inua miamba ya watumishi, watumishi walio tayari kulipa gharama. Baba, simama na kanisa hili. Vita hii ni kali, tunakuhitaji Baba. Yesu, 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 Yesu. Rikatakarapat, rekapakasika, rekaparapaka, rekaparapapa. My God, my Lord. Hebu inua mikono yako juu. Kama unaweza kuinua mikono yako. Naomba neema ya vipawa, naomba neema ya karama, naomba neema ya uweza, naomba neema ya matendo makuu. Nguvu ya Mungu iwe juu yako sasa. Jiandae sasa, jiandae sasa, jiandae sasa, jiandae sasa. Nitahesabu 1 mpaka 3. Jiweke tayari. Kuna kiwango cha nguvu kitavamia maisha yako. Nguvu ya Mungu kupita viwango vya kawaida. Ninahesabu sasa. Hiyo ni moja kwa mara ya kwanza. Hiyo ni moja kwa mara ya kwanza. Hiyo ni moja kwa mara ya kwanza. Jiandae. Hiyo ni moja kwa mara ya kwanza. Hiyo ni mbili kwa mara ya pili. Hiyo ni mbili kwa mara ya pili. Hiyo ni mbili kwa mara ya pili. Nataka kumalizia tatu. Wewe njoo, uwe tayari. Uwe tayari. Weka mikono yako juu. Weka mikono yako juu. 1, 2, 3. Pokea. Repa pa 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 pa. Repa pa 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 pa.
Pa, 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 pa. Repa, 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 repa. Nakasekatapa, repapakaseka, rapakosikata, rakapokosika, rakatakataka. Funika macho yako, nenda mbele za Bwana. Funika macho yako, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Nataka ufunikwe, nataka ujazwe, nataka uvikwe, nataka uvikwe. Pokea uviko wa Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu. Ni uvuvio wa Bwana, ni uvuvio wa Bwana, ni uvuvio wa Bwana, ni uvuvio wa Bwana, ni uvuvio wa Bwana. Tunapata hatua tena, tunasogea hatua tena, tunasogea hatua tena. Kuna kitu kinafanyika, tunapiga hatua kwenye ulimwengu wa roho. DCRC inapiga hatua, DCRC inapiga hatua, maisha yako yanapiga hatua, maimbo yako yanapiga hatua, maombi yako yanapiga hatua, nguvu yako inapiga hatua. Kuna kiwango unapanda binti, kuna kiwango unasogea, kuna kitu kinatokea. Najua yapo yanayozuia kwenye ulimwengu wa roho, lakini yuko aliyekushika. Jina lake anaitwa Yesu, jina lake anaitwa Yesu. Yeye anapita na wewe, atavuka milima na wewe, atavuka mabonde na wewe, atavuka vita na wewe, atavuka magonjwa na wewe, atavuka majaribu na wewe, atavuka usichana na wewe, atavuka mpaka kazini, mpaka kwenye ile shamba, mpaka kwenye miradi yako, mpaka kwenye utumishi wako. Yesu anakufika. Rakopokosikataba rapotikaporikasaka rakapokokosikataba rakapokosikatarapa rekaparapapapa. Hiyo ni nguvu ya kwenda masafa, masafa marefu.
Haleluya. Haleluya Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Bwana Yesu kwa kumwaga Roho wako Mtakatifu katikati yetu mchana wa leo. Asante kwa nguvu zako zinazotembea katika ukumbi huu mchana wa leo. Asante Bwana kwa kuwa umeshuka na nguvu zako mahali hapa. Tunaliadhimisha jina lako Yesu. Tunakubariki mfalme wetu. Asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu uliyemwachilia ambaye anatembea katikati yetu mchana wa leo. Asante Bwana kwa kuwa umemwaga Roho wako bila kipimo Bwana. Oh glory. Naomba tuimbe wimbo mmoja. Tuimbe wimbo mmoja. Mtu mmoja tuongoze.
Na pendo lako vile lilivyo kwangu, wema wako wazidi yote, wanishangaza, wanishangaza. Naomba kanisa tusimame wote. Nashangazwa Mfalme amani na pendo lako vile lilivyo kwangu, wema wako wazidi yote, wanishangaza, wanishangaza, nashangazwa na pendo lako vile wema wako wazidi yote, wanishangaza, wanishangaza, nashangazwa pendo lako vile lilivyo kwangu, wema wako uzidi yote, wanishangaza, wanishangaza.
Hebu tumshangilie Bwana Yesu. Tumshangilie Bwana Yesu. Asante Yesu. Asante kwa nguvu zako. Asante kwa uwepo wako. Asante kwa kushuka mahali hapa. Asante kwa Roho Mtakatifu ambaye Bwana ametembea katikati yetu. Jina lako libarikiwe Yesu. Jina lako lihimidiwe Yesu. Katika jina la Yesu.
Sasa nikuombe uketi mahali pako.